Mtazamaji wa Isopo TV, matumaini yangu uko salama popote ulipo, na kama gisi unavyoona leo tuko kwenye uwanja wa FC Coco kushuhudia mtanange kati ya timu mbili pinzani jadi kabisa ambao watazindua mechi yao ya siku ya leo, michuano ambayo inadhaminiwa naye Fondation Kelly Londoni, na mengi zaidi kabisa utapata kufahamu kupitia msimamizi tulionaye hapa. Kama gisi nilivyokujuza mwanzo kwamba mengi zaidi utapata kujua kupitia msimamizi wa michuano hii, na hapa tuko naye. Jambo ndugu.
Jambo sana.
Jitambulisha.
Mimi naitwa Ruasha Paul, niko mkaaji wa Kiliba na représente Fondation Kelly Londoni hapa Kiliba. Ni fondation yenye iko na objectif pour le développement. À part ça aussi, le développement, c'est une fondation yenye iko juu ya ku promouvoir jeunesse, donc encadrement de jeunesse, les femmes de troisième âge. Bon, il y a beaucoup de choses itajioccuper nayo. Ndio hivyo tulipenda tufanye match d'ouverture leo ya championnat itaanza hapa janvier. Donc début janvier tutaanza championnat, tutakamata à peu près 10 équipes yenye itafanya championnat inaitwa Fondation Kelly Londoni hapa Kiliba.
Asante sana. Kupitia michuano hii hapa, nani zaidi anaweza akawa mdhamini wa michuano hii?
Hii championnat iko sponsorisé na Fondation Kelly Londoni. Fondateur wa Fondation Kelly Londoni c'est Kelly Londoni, ndio mwenye fondation. Sie tuko hapa kama ba représentants bayo, iko na maactivités za mingi, parmi ma objectifs za kuko sport. Maintenant pour le sport, on va encadrer les jeunes avec les championnats.
Sawa sawa. Kwa hiyo Kelly Londoni ni mtu na anapatikana sehemu gani?
Bon, Kelly Londoni ni mkaaji aliwahi kala hapa. Bon, haiko tu hapa kwa hizi siku, mais kufatana na mungini alikomalie mwanapenda alete développement mungini. Il y a beaucoup des activités zitafanyika parmi ma activités sport nayo ikiwemo, ndio tulipenda kwanza tuanzie emo kufatana tuendelea vingine. Ni mkaaji wa hapa, mais haiko hapa hizi siku, mais ni mkaaji wa hapa.
Kama watazamaji wangetaka kufahamu, wanaweza wakawa wanagombania nini haswa?
Bon, kufatana na gisi mambo iko leo ni match d'ouverture, tuko na programme après leo match d'ouverture, tutakuwa na troisième mi-temps, tutaenda si wote na comité, tutaikala, tutaongea nini tutapigania wa kwanza, wa pili, njo pale tutajua kama tutapigania nini.
Ni kusema mpaka sasa hivi bado watu hawajajua wanagombania nini.
Watu hawajua, leo ni match d'ouverture, après match ya leo tutaenda ku troisième mi-temps autour d'une table, tuko tunakunya, njo tutapata kisi tutaongea tunapigania nini.
Donc hii match ambayo tunataka kushuhudia hapa iko officiel ama ni match amicale tu?
Ni match amicale inaanza leo.
Kocha, kocha.
Mtazamaji, hapa tuko mu mi-temps na tuko déjà na wachezaji wawili wa équipe mbili pinzani. Utapata kufahamu mengi kupitia kila mmoja, kwa mshindi vile vile kwa ambaye anashindwa mpaka sasa. Kama gisi unavyojua, bado tuko kwenye mi-temps. Kwa hiyo brother, utaenda kujitambulisha.
Mimi naitwa kwa jina ya Andre.
Wewe ni naoza, naona ni naoza wa Ondese Sport A, si vile? Nafikiri ni A na B ndio yuko nacheza saizi.
Sai ni A na B ndio anacheza saizi.
Vipi, unajisikiaje kuhusu ushindi wa sasa wa bao 3-1?
Najisikia vizuri sana, wajoueur wenzangu wanacheza bien sana kabisa.
Kwa hiyo tutegemee nini mwisho wa mechi?
Ah, tunategemea tu victoire vraiment.
Captain Noé wa team B.
Wa timu B, asante sana. Captain Noe, kama gisi tunavyoona sasa match iko mu 3-1. Na ngambo ya défaite ni ngambo yenu, tutegemee nini hasa?
Ndio, kulikuwa ma défaillance kidogo mu première mi-temps, mais mu deuxième mi-temps tunaespérer que tutaaméliorer. Bana mérité parce que biko na possession ya ballon, mais deuxième mi-temps tutaessayer kucorriger ule mafailles kidogo kidogo, na mimi najua tutaparvenir, tutaremonter hiyo score.
Asante sana. Kwa hiyo tutegemee mengi mazuri katika deuxième mi-temps kama gisi ulivyosikia, ngambo ya huko wanasema kwamba lazima ushindi ubaki kuwa wao, na ngambo ya huko pia wanaendelea kusema kwamba kuna uwezekano wa kuremonter mpaka sasa. Mpaka sasa hatujajua majibu, lakini mwisho wa mechi ndio tutajua mengi zaidi, mengi zaidi. Baki kando na TV yako ya Isopo.
Mtazamaji, ni mwisho wa mechi kabisa, mechi ambayo imemalizika kwa ushindi wa mabao 6-1, ushindi ambao imebeba na Ondese Sport A ambayo imezaba kabisa pasina huruma wadogo zao ambao ni Ondese Sport B. Na hapa tuko na mmoja kati ya wachezaji wa Ondese Sport A ambaye amebahatika kuyaza mabao mawili kabisa katika mchuano huu.
Ndio wamepata adabu kabisa, wamepata ile shikote ya Felix Wazekwa.
Hata na mimi nimeona hivyo kabisa. Mchuano huu unadhaminiwa na Fondation Kelly Londoni. Unamwambiaje huyu mdhamini wa michuano hii?
Tena mimi nashukuru sana katoka kusikia jina ile Kelly Londoni ametukumbuka zaidi juu mimi nimewahi kumuona hapa Kiliba zamani, alikuwa professeur kwa Institut Kizito na leo iko anatukumbuka. Tunafurahi sana na endelee kutukumbuka na endelee kutudhamini kwani tuko hapa tunapaswa dhamini zaidi. Tunafurahi sana tena.
Asante sana. Kuachana na hii michuano ambayo analeta, kipi ambacho unaweza ukahitaji pia kutoka kwake kama mchezaji?
Mimi naweza hitaji kwanza mbele ile encadrement parce que tuko nakosa mavifaa ya sport kama binaweza kuwa kama vile vareze, kabumbu na vinginevyo.
Naam, baada ya kuachana na mchezaji wa Ondese Sport A, hapa tuko na mchezaji mwingine wa Ondese Sport B, atakwenda kujitambulisha na utakwenda kumfahamu zaidi. Bwana, karibu sana.
Asante.
Unaweza kujitambulisha pia?
Kwa majina naitwa Jean-Luc Mkamba, niko mchezaji wa Ondese Sport B.
Ndio. Jean-Luc, unajisikiaje kuhusiana na défaite hii ya leo?
Défaite mbo, nashukuru kwanza wachezaji wetu, maana défaite inafanya kuleta nguvu tena. Tunaona tunakosoa kosoa mambo tulicheza, kama kuna mchezaji alicheza vibaya tunakosoa kosoa, yengine mechi tuangalia gisi tunaweza rekebisha.
Naam, nafikiri mechi nyingine mnaweza mkarekebisha kabisa, maana ilikuwa ni kichapo kia mbwa mwitu kabisa. Lakini pia unaweza ukaambia nini Kelly Londoni ambaye kwa sasa ndo analeta michuano hii hapa nyumbani ambayo mlikuwa mkiisaka muda mrefu, lakini yeye ndo anaona kabisa kuwa hapa lazima alete michuano kama na hii. Unaweza ukamwambia nini?
Ndaweza kwanza kumshukuru na kusema asante, maana tulikuwa tunasubiria hiyo kikao. Kuna wachezaji wengi hapa ndani ya Ondese Sport hawakuwa wanaonekana kwa sababu hakuna mechi mingi fulani fulani.
Ndio.
Sasa tunaweza sema asante na kumshukuru na kumpongeza tena.
Karibu sana ndugu yangu.
Okay, karibu mtangazaji, na asante sana kwa kunipatia neno. Na kwa majina naita Amani Bazika Pacific, niko president wa groupement sportif ya Kiliba Ondese, kwa kifupi wanaita GESCO.
Ndio, asante sana. Na watu wengi wangependa kufahamu zaidi ni kipi haswa wewe unasimamia kwenye kamati na kwenye hii michuano ambayo iko hapa mpaka sasa kwa leo.
Mimi nashimamia mchezo yote ya kandanda, donc activité sportive ou footballistique ya Kiliba Ondese. Na kwa leo kama mimi nashimama hapa ni kulancer championnat yenye tunatarajia kuanza kisha juma mbili. Kutanana tena humu hivi ku mitaa ya tatu, basi tusamaliza mitaa ya kwanza na ya pili na ya tatu, tunakutanana hapa. Kama tulifanya ile match amicale, match d'entraînement ilikuwa ya lancement ya compétition ye tunatafuta anza fa siku kidogo yenye itafika hapa. Na ile compétition iko na sponsor wake inaita Fondation Kelly Londoni, ndio mwenye ana sponsoriser ile compétition tutafaa. Alitu obligé kama tusiguse tu Ondese parce que tukiangalia Mondese atueneze ma équipe na pour compétition kwa ya mzuri tuko obligé tuguse Kabulimbo, tuguse Runingu, tuguse Kawizi na bikiwezekana tuguse hata na Kala selon gisi uwezo utapatikana. Kwa hiyo tunabaomba mwende msensibiliser benzenu ma équipe fulani yenye haiko hapa hivi kwa bakipata invitation ya réunion ya organisation tutafahamu siku kidogo hapa ba jikaze bafike basikie nini tutapanga mule, surtout que ma règlement kwa ma règlement kauma ita règlement universel na règlement ingine tunamandaka tunaongeza selon masikilizano ya ma équipe pour que ile ma compétition ye iendelee mzuri. Mimi naweza coupe nya mzuri na coupe mtejua siku tutafanya ile réunion, tuinvite capitaine na président wa équipe. Coupe mtazijua ni za ngapi mule na compétition itajiria wakati gani. Sina mingi ya kusema, ndaita représentant wa Fondation Kelly Londoni hapa akiamalizie.
Kwanza ku présence ya kila mtu hapa.
Fondation Kelly Londoni nene itafungula hapa kwa hii maison mnaona hapa en face na terrain ya football. Tutakuwa na activités za mingi. Tunaanza kwanza championnat, tukamatane mkono si wote. Haitakuwa tu championnat, kutakuwa hata vingine vitu ya maendeleo vitakuwa. Itatusaidia kukipatia ba jeunes pande wakati. Tufanye championnat ya undugu. Tukibakia si peke Kiliba, Kiliba kutakuwa Kabulimbo, kutakuwa Ongero, Runingu, ikibidi hata Kala wakikuya tucheze si wote. Mu janvier tunaanza championnat. Fondation Kelly Londoni nasema karibu kila mtu, karibu kila mtu mataleta idée. Asante.